Happy New Month. Na mimi nakuombea sawasawa na kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 8. Maandiko yanasema, ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna uadui wala hakuna tukio baya. Mwezi huu wa 5 ninakuombea mambo matatu. Jambo la kwanza, Mungu akufanyie amani kila upande wa maisha yako. Yeremia 29:11 anasema, for I know the plans which I have for you, declare the Lord, is the plan to prosper you. Kiswahili anasema ni mawazo ya amani. Kiingereza anasema is the plan to prosper you. Kwa hiyo anaposema Mungu amenipa amani kila upande, maana yake amenifanikisha kila upande kwenye kila eneo la maisha yangu. Kwa hiyo na mimi nakuombea mwezi wa 5, Mungu akufanikishe kwenye kila eneo la maisha yako. Mwezi huu wa 5 Mungu akufanikishe. Lakini jambo la pili nalokuombea mwezi huu wa 5, Mungu aondoe adui, aondoe watesi. Mungu ainuke na kukupigania. Kwenye mstari tuliosoma sema, Bwana amenipa amani kila upande, hakuna adui. Kwa Mungu anaweza akakupigania na akamaliza vita vyako, kama ambavyo Mungu aliwapigania wana wa Israeli, akawamaliza maadui wa wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu. Acha na wewe mwezi wa 5 Mungu amalize vita vyako. Mungu amalize vita vyako. Lakini jambo la tatu ambalo ninakuombea mwezi wa 5, kusiwe na tukio baya kwenye biashara yako, kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano, ofisini mahali unakofanya kazi, kwenye kampuni yako. Mwezi wa 5 hakutakuwa na tukio baya. Na mimi nataka kuona ukisema maneno haya pamoja nami kwamba Bwana, nipe amani kila upande wa maisha yangu na kusiwe na adui tena. Maliza vita vyangu mwezi huu wa 5. Lakini pia nataka kuona ukisema, Bwana Yesu, mwezi huu wa 5 kusiwe na tukio lolote baya kwenye maisha yangu. Mungu akubariki na baraka hizi ziwe juu ya maisha yako kwa ajili ya mwezi wa 5 katika jina la Yesu. Amen.